Ni huruma sana. Leo hii najiuliza kama Mwenyezi Mungu angekuwa hasamehi, ni nani angesalia chini ya jua? Hiyo ni comment moja kwa moja ambayo imecomment chini ya video ya Baba Diamond Platnumz ambayo leo hii imesambaa kwenye page mbalimbali za udaku na watu wengi sana wamepata kucomment kupitia hiyo video ya baba mzazi wa Diamond Platnumz. Kuna kitu kimoja ambacho kimetokea na kila mmoja amepata kusikitika kutokana na tukio kubwa kabisa ambalo limepata kutokea siku ya leo. Ukitaka kufahamu ni nini, basi hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, lakini pia kwa pembeni pale kuna alama kengele. Basi subscribe, lakini pia minya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata story pamoja na habari zetu za kila siku. Leo hii kuna interview kubwa kabisa ambayo imepata kusambaa kwenye page mbalimbali za udaku ikimuhusu baba mzazi wa Diamond Platnumz. Baba wa Diamond Platnumz alikuwa anaelezea maisha yake kiundani kabisa sasa hivi, namna ambavyo anaishi na namna ambavyo anapata kipato. Baba mzazi wa Diamond Platnumz alipata kuongea maneno mengi na akasema yeye kipato chake kinapatikana kutokana na biashara ndogo ndogo ambazo anaziendesha, lakini sio kusema kwamba ni kipato kikubwa. Hapana, ni kipato kidogo tu ambacho kinamsaidia aweze kupata chakula ili aweze kuendelea kuishi kwa afya bora kabisa. Lakini kuna maneno mengi sana ambayo baba mzazi wa Diamond Platnumz pia amepata kufunguka kupitia hiyo interview ambayo huenda baadhi ya Watanzania tulikuwa hatuyafahamu. Lakini kuna baadhi ya mashabiki wa Diamond Platnumz wanahisi kwamba baba mzazi wa Diamond Platnumz analipwa ili aweze kumchafua Diamond Platnumz. Hayo ni maneno ya mashabiki, lakini pia kuna baadhi ya mashabiki wanamwonea sana huruma baba mzazi wa Diamond Platnumz kwa sababu hata ukitazama kwa makini kabisa hiyo video ambayo alifanyiwa interview siku ya leo, utaona baba Diamond Platnumz ni mtu ambaye anapitia maisha magumu sana. Of course wote tunafahamu kama Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana pesa sana, lakini pia msanii Diamond Platnumz siku ya Jumatatu iliyopita alipata kututangazia Watanzania kwamba atasaidia zaidi ya familia 500 nchini Tanzania kwa kuwalipia kodi kuanzia 50,000, 20,000 mpaka 300,000 watalipiwa kodi watu mbalimbali, watu tofauti tofauti nchini Tanzania, zaidi ya familia 500. Lakini pia kwa upande mwingine tena msanii Diamond Platnumz anasaidia watu mbalimbali, na kitu ambacho kinawashangaza sana Watanzania ni namna ambavyo Diamond Platnumz alivyo na ukaribu mkubwa sana na mpenzi mpya wa mama yake anayefahamika kwa jina la Uncle Shamte. Wanazunguka sehemu mbalimbali, wanaingia Mlimani City, wananunua nguo kali kabisa. Lakini upande wa pili babake mzazi anaonekana ni mtu ambaye anapitia shida sana. Kuna posti moja ambayo Zari alipata kuiposti Jumapili iliyopita, alisema kwamba ni ajabu sana mtu kama Diamond Platnumz unaona anatoa misaada huku na huku, huku watoto wake hajui wanaishije ishije. Hayo ni maneno ya Zari the Boss Lady. Sasa leo hii mashabiki wanasema Diamond Platnumz ageuze sura yake na aweze kumwangalia baba yake anaishije, kwa sababu maisha ambayo baba yake anaishi sio maisha ya kawaida. Of course kuna hiyo video, utaangalia vizuri kabisa hiyo video. Barakora ambayo baba mzazi wa Diamond ameivaa ni kama kitambaa tu ambacho amekikata sehemu na amefunga kwenye pua yake, ambayo kwa namna moja au nyingine huenda pia si nzuri kiafya, inaweza ikahatarisha afya yake. Sidhani kama ile barakora inaweza ikakinga virusi vya korona. Lakini pia utatazama picha ya mama mzazi wa Diamond Platnumz akiwa pembeni pamoja na mumewe mpya, wamevaa barakora za kisasa kabisa. Hayo ni mambo madogo kabisa ambayo unaona kwamba Diamond Platnumz namna moja au nyingine mashabiki wanahisi kwamba amemsahau babake mzazi hata kumtimizia haja ndogo ndogo. Lakini pia kuna swali moja ambalo baba mzazi wa Diamond Platnumz ameulizwa kwamba unahisi mama mzazi wa Diamond Platnumz anachangia kumsukuma Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine aweze kumchukia mzee Nasib Abdul. Baba mzazi wa Diamond Platnumz amesema kwamba Diamond Platnumz sasa hivi ni mtu mzima, ni mtu mkubwa, ana familia yake kabisa, hawezi kusikiliza maneno ya mamake mzazi Na kusema kwamba aanze kumchukia baba mzazi wa Diamond Platnumz bila sababu yoyote ya muhimu. Hayo ni maneno ambayo baba mzazi wa Diamond Platnumz ameongea, lakini ni namna ambavyo mashabiki mbalimbali wamemwonea mzee huyo huruma na wamesema hata kama kuna kosa ambalo amelifanya aweze kusamehewa, kwa sababu of course mwaka jana tumeona Diamond Platnumz kwa ukaribu kabisa akiwa karibu na mzee Abdul, lakini kwa namna moja au nyingine kwa sasa hivi mwaka 2020 inaonekana ameanza kumsahau taratibu babake mzazi. Hivyo basi mashabiki mbalimbali wanamuomba sana Diamond Platnumz aweze kuanza kumhudumia na mzee wake kama vile ambavyo Uncle Shamte anapata raha akiwa na mama Dangote. Mambo ni mengi sana yanazidi kuongelewa kupitia Instagram, lakini kuna video moja ambayo nimekusogezea karibu kabisa ikimuonesha mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na Uncle Shamte wakiwa wanakula raha mustarehe. Asante sana. Mtangazaji anaitwa HD Hansi David, lakini pia ni kuombe uweze kusubscribe hapo chini, lakini usisahau kuminya alama ya kengele. Asante sana na karibu tena wakati mwingine tena. Asante.